Na ni vipi namtafuta tena kwenye line ili tuone vipi kama tutampata. Kiongozi, habari ya asubuhi.
Naam. Naam. Mzima nashukuru. Vipi hali?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Anita Santuri, niko na mwenzangu Joseph Marwa
Naam.
kutoka Coco FM.
Naam Anita, mzima.
Nashukuru Mwenyezi Mungu anatenda na kazi nzuri sana ambayo mnafanya Haki Afrika.
Asante, asante.
Na kitu ambacho tumekutafutia hii leo
Naam.
ni kuhusu masuala ya uongozi.
Naam.
Kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika na ni vitu ambavyo mmekuwa mkivifuatilia nyinyi kama Haki Afrika. Kwanza swala ambalo limekuwa likifanyika kule Shakahola kwa Binzaro, tumeona mmejaribu sana kufuatilia, imefikia wapi pale?
Naam. So far tulikuwa tumechukua break kidogo, but leo tunarudi. Kwa sasa tumefukua mili 9
Mili 9.
kwa ninio inaitwaje, makaburi 9.
Okay.
Naam.
Aya, tukirudi kwa masuala ya uongozi, ndugu yangu Joseph Marwa kuna maswali mawili matatu ambayo angependa sana kukuuliza, alafu turudi tena kwangu. Marwa, kwako.
Asante sana Brother Mathias, good morning.
Naam. Good morning, how are you?
Fine, thank you. Nashukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kipo salama. Shukrani kuweza kutupa muda wako na moja kwa moja labda katika mazungumzo yetu ya asubuhi ya leo.
Naam.
Wanaharakati wameamua kuja pamoja kuzungumza kwa sauti moja, kauli moja kwa ajili ya kuwania nafasi za uongozi mwaka 2027. Mbona sasa hivi, my brother?
Naam, nafikiri ni jambo ambalo limeibuka haswa. Unajua sisi wanaharakati hatuna pande yoyote ya kisiasa na mara mingi we are non-political, but kulingana na hali ilivyo, kulingana na ule uongozi ambao uko katika bunge na zile malalamishi ambayo tumetoa na zile letdowns ambazo pia wametufanyia, inabidi tutafute njia mbadala ambayo itaweza kutusaidia sisi kama Wakenya. Na tumeona ni umuhimu ya kwamba tuweze kusaidia vijana, tuweze kusaidia wenzetu waingie katika bunge, kwa sababu maamuzi mingi sana yanafanywa katika bunge. So ile maandamano yote tumefanya, ile uhamasisho wote ambao tumeufanya hautoshi ikiwa hatutapata viongozi ambao wataweza kukomboa nchi yetu. Kwa hivyo inabidi sasa tuweze kusaidiana ili tuweze kusafisha bunge, kwa sababu bunge hilo ndio pale rais anapata nguvu. Bunge hilo ndio pale watu ambao wanaingia na masuala ya corruption pia wanapata nguvu. Kwa hivyo the end game ya yale maandamano, the end game ya yale yote ambayo tumekuwa tukiyafanya itakuwa useless ikiwa hatutaweza kupata viongozi ambao watarepresent wananchi, viongozi ambao watakuwa for the people and sponsored by the people. So hiyo ndio dhana ambayo tunajaribu kuileta.
Ndio.
Ikiwa tumefanya vitu vyote, ikiwa hatutaweza kuleta viongozi wapya, tunataka ile bunge zima kama litawezekana liweze kuwa bunge la watu wapya, haswa vijana. Tunataka tuone ya kwamba wazee sasa wanominatiwe katika bunge lile, lile bunge liwe na vijana wengi.
Okay, nimekuelewa.
Unaona vile sasa nchi sasa imefika tuna nominate vijana ili tutoshe katika bunge.
Ndio.
Sasa tuwe vijana wengi, tunominate wazee katika bunge lile.
Nimekuelewa mpaka hapo. Kutakuwa na utofauti gani kati ya nyinyi na wanasiasa? Maanake mnasema mtaingia pale kama vijana na wanaharakati na wala sio wanasiasa. Ni namna gani mtatofautisha usiasa ndani ya uongozi? Maanake these are political positions.
Na kwa hakika ni itakuwa vizuri tukipata nguvu mpya, tukipata watu ambao wamekuwa sponsored by the people. Unajua mara nyingi wengi ambao wameingia pale walikuwa sponsored by a few individuals, chama, wakubwa fulani. Kwa hivyo bado wanaimba zile nyimbo za wale ambao waliwasponsor pale.
Mm.
Kwa hivyo letu ni kuhakikisha kwamba wananchi watawasukuma wale ambao wataingia pale, alafu wasikize sauti za wananchi. So they will be accountable to the people instead of being accountable to a few individuals or parties that are compromised in that situation.
Okay, kama wanaharakati, na pia nitaunganisha wanaharakati pamoja na NGOs, non-government organizations, ambazo mmekuwa mkifanya kazi kwa pamoja kwa uwiano mkubwa zaidi kuhakikisha kwamba majukumu na matakwa ya Wakenya yanaweza kupewa kipaumbele kwa kila kitu ambacho mnaweza kufanya, ikuwe ni haki za kibinadamu, ikuwe ni dhulma, ikuwe ni masuala ya uongozi, governance, ikuwe masuala ya uwajibikaji. Lakini kuna swali na mzigo mzito sana, especially kwenyu nyinyi. Once you get into leadership positions, hapo masuala ya accountability inamulikwa tena sana, kwa sababu sasa hivi mkikosoa serikali mnaikosoa kwa sababu ya uwajibikaji. Ukweli ama urongo?
Unajua kwa sasa kama nimekuelewa ni kuwa hata mimi nikipigiwa kura nikiingia bunge sahihi na ile system ambayo iko pale, huenda nisiweze kufanya chochote, lakini tunataka kubadilisha system sisi. Tunataka tubadilishe. Ikiwa naingia bunge nikiwa na wabunge wenzangu like minded ambao watakuwa na masuala ya accountability.
Okay.
So inakuwa rahisi kuzuia kitu ikiwa mko wengi. Na pia hatutaki ya kwamba ati, unajua sometimes nimekuambia kama ODM, UDA zina control wabunge wao. Wa mtu akipitisha jambo fulani, juzi nimeona Senator Orwoba ametolewa kwa kiti kwa kukosoa serikali yake, wale ambao wamemnominate.
Mm.
Kwa hivyo this will be, hao watakuwa ni watu free, they will be accountable to the people, watakuwa na maoni yao. For the first time tutakuwa na viongozi ambao watatoa hoja zao bila hofu na kutoa mwelekeo wao bila hofu. Hiyo ndio tofauti ya bunge hili na lile na ile ambalo liko.
Mnalosukuma.
Yeah.
Kuna niruhusu niite mizimwi. Kuna mizimwi mitatu ambalo inaleta matatizo. Zimwi la kwanza corruption, ufisadi. Zimwi la pili haki za kibinadamu, human rights. Zimwi la tatu governance, uongozi. Katika hii mizimwi mitatu, kama wanaharakati ambao mtapata nafasi kuja hapa mbele, lipi unaona kwamba litapewa kipaumbele endapo basi uongozi ambao mnauhitaji ama wale ambao mnataka waweze kuingia katika uongozi wataweza kukuendorse na Wakenya?
Naam, la muhimu ni hivyo vigezo ama umeita vizuizi vitatu ambavyo vitaangaliwa, haswa swala la corruption, lakini zaidi sisi ni kuhakikisha ya kwamba mazuimu yote hayo matatu yamezingatiwa, yamekuwa dealt with, kwa sababu mara nyingi tunameza tu Panadol wakati kuna kichwa kinakuuma, lakini labda hatujui shida zaidi iko gani kufanya kichwa kiume.
Mm.
So kwa sasa tumekuwa tukimeza Panadoli kupitia wale wabunge na kutatua shida ndogo ndogo, lakini sasa tunataka kutafuta suluhu kikamilifu, na suluhu hiyo ni kuleta vuguvugu mpya, chama ama kikundi ama revolution ya ballot ambayo vijana wataingia katika kura, wamama wataingia katika kura, wazee pia wale ambao tutakuwa tumeshirikiana na wao wapya waingie katika kupigiwa kura ili kubadilisha nchi.
Nimekuelewa sana. Swali langu la mwisho kabla kumruhusu mwenzangu Anita aweze kusonga mbele. Ili kuweza kuingia na kupata hizi nafasi lazima muwe katika uso mzuri, katika mtazamo mzuri na Wakenya.
You know.
The biggest challenge ambayo mnaweza mkapata hapa mbele, as much as mnasema kwamba nyinyi ni weupe, mnataka kuepusha kufanya Kenya kuwe nyeupe, mnakimbia swala la wajibikaji.
Mnasukuma, you don't tell us ufadhili, wanaharakati mnafadhiliwa na nani, mnatumia pesa zenyu namna gani?
Naam.
Mngekuwa mnaweka hivi vitu wazi, basi Wakenya wangesema kwa sababu hapa ni open book, basi tunaweza kutoka hapa nafasi, wakiingia uongozini kutakuwa na open books. Lakini kama hapa kwa wajibikaji mnabana, rafiki yangu, hapa mnabana, huku mbele mtabana tu.
Hakuna kubana kokote. Ukiangalia NGO zote ziko regulated by serikali na tunapeana stakabadhi zetu kwa serikali
Yes.
Okay.
kuhusiana na zile projects ambazo tunafanya. Kwa hivyo sisi ufadhili unategemea na wale wafadhili wanaotoa ufadhili.
Okay.
Kuna sometimes ufadhili kwa masuala ya environment, kuna ufadhili kwa masuala ya human rights. Hata kuwa pia Shakahola kukaa kule sometimes ni kujitolea, lakini ufadhili pia lazima ukue sometimes ili kusaidia process hiyo ya kuwa kule. Kwa hivyo kuna accountability. To be honest, there's no rich human rights defender that you've met.
Okay.
Hakuna wale uliowaona labda wametafuta na njia zingine, lakini si sekta ambayo ati utaenda kuiba, kwa sababu hakuna nafasi ya kuiba katika kazi za human rights.
Okay.
Utaibia mnyonge vipi?
Okay.
Unanielewa? Kwa hivyo accountability imekuwa hapo toka mwanzo.
Kwa hivyo are you going for MCAs to presidential position ama you only want to focus in certain positions?
We want to do all of them, but it might not be possible to win all of them. Kwa hivyo tunaanza chini from MCAs to the presidential, na ikiwa watu wanaamini kwamba hatutaweza kwa presidential, itakuwa muhimu, itakuwa rahisi zaidi ikiwa tutapata, aim yetu sana ni wabunge. Tukiweza kupata wabunge na masenators wapya kidogo, itasaidia pakubwa for accountability, kwa sababu rais hawezi kuwa na nguvu ikiwa ako na wabunge ambao wana insist na masuala ya accountability. So kuna wale wanaamini ya kwamba huenda Ruto hawezi kutolewa, lakini Ruto ikiwa hana wabunge wa kupitisha masuala yao, basi atakuwa a very weak president. So sisi tunajaribu sana katika members of parliament na members of the senate, na bila kusahau the focus ni kuhakikisha ya kwamba pia tuweze kupata viti vya juu.
Mtatoa wapi do, bro? Kampeni ni expensive sana. Who'll fund you?
Unajua campaign sisi ndo tumezifanya ziwe expensive kwa sababu tumeweka wananchi waamini ya kwamba lazima tuwape pesa ili waweze kutupigia kura. Hiyo ndio imekuwa masuala ya zamani, lakini if vile mambo yanavyoona na kulingana na vile hali ilivyo, pesa itakuwa na nafasi kidogo katika uamuzi, na kama nkuchukua watu watachukua pesa, lakini uamuzi ule watakaofanya katika ballot utakuwa tofauti. Hivyo ndio imani ambayo tuko nayo.
Okay.
Asante sana ndugu yangu kwa kushika simu zetu na pia kuweka wazi baadhi ya haya mambo ambayo tulikuwa tunaomba kukuuliza, na tukikuhitaji kwa mfano hivi kama uje Kilifi, inawezekana kweli uje studio ili tuje tuzungumze, ili watu waweze kuuliza maswali?
Yaani,
Manake Kenya Left Alliance ni sio kitu kidogo kulingana na vile ambavyo tumeona imewekwa wazi.
naam.
Yes.
Nikipata muda obviously nitakuja kwa sababu ya hali ya kikazi nikiwa huku Shakahola, lakini Kilifi si mbali na nikiwa Malindi si mbali. Kwa hivyo tutapangana na nyinyi tu ili niweze kuja niwapatie statistics haswa masuala ya Shakahola, kwa sababu imekuwa kama Kilifi County imekuwa kama dumping site ya miili.
Mwanzo hapo kwa Shakahola ndo pakubwa zaidi hapo.
Maanake tunazungumza kuhusu Shakahola ya kwanza, ya pili inatokea. Hata huenda tukiwa tunazungumza hii ya pili, labda kuna mahali pengine within Kilifi pia ya tatu inaendelea.
So just to be
So it's a recurrent matter.
ambayo lazima tuishughulikie.
Just to be clear, dumping site inamaanisha kwamba labda hiyo mili si haiku, watu hawakuuliwa huko ama hawakufia huko?
No, haimaanishi kwamba wametolewa kwingine. Inamaanisha ni watu walitoka sehemu zingine.
Oh, yeah.
Ukiangalia wengi ambao wamekufa pale sio wakazi wa Kilifi.
Okay.
Wengi wametoka sehemu zingine wakahadaiwa na wakakufa Kilifi.
Okay.
Sio kumaanisha tu kwamba waliuliwa.
Oh, okay.
Walikuja wakiwa hai, wakaingizwa katika dini potovu na mwishowe wakafa pale katika sehemu hiyo.
Okay.
Naam.
Asante sana na tumeshukuru sana kwa muda wako.
Naam, asante.
Kwenye simu tulikuwa tuko na mazungumzo naye.